Kutoka Air Tanzania. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana hapa leo tukiwa na afya njema. Ndugu zangu, kama mnavyojua, Wizara ya Usafiri na Usafirishaji ambazo sote tunafahamu kwamba ni kichocheo kikubwa cha maendeleo ya uchumi katika nchi yetu. Ndugu wanahabari, kama mnavyoelewa tena, mwaka 2016 serikali kupitia sekta mbalimbali na iliamua kuanza mafupi ya aina ya Bombardier Q400. Ndugu wanahabari, kwa sasa ATCL inahudumia vituo vya ndani vipatavyo 15 ambavyo ni Mwanza, Bukoba, Geita, Kigoma. Aidha, shirika letu la ndege la Air Tanzania inahudumia vituo vya kikanda na kimataifa ambavyo ni Entebbe huko Uganda, Nairobi nchini Kenya, Bujumbura huko Burundi, Hahaya nchini Komoro, Lubumbashi huko DRC Congo, Ndola na Lusaka huko Zambia, Harare Zimbabwe na Mumbai huko India pamoja na Guangzhou huko China. Ndugu wanahabari na ndugu wananchi, mwezi Julai mwaka 2021 serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan iliingia mkataba wa ununuzi wa ndege mpya 4 kwa ajili ya shirika la ndege letu la Air Tanzania ambazo ni ndege moja kubwa ya abiria masafa marefu aina ya Boeing 787-8, hiyo ni Dreamliner, ndege mbili za abiria za masafa ya kikanda aina ya Boeing 737-9 na ndege moja wa kuwasili hapa nchini kwa nyakati tofauti tofauti, ambapo ndege aina ya Boeing 787-8 yani Dreamliner inatarajiwa kuwasili mwezi Februari mwakani. Ndege ya kwanza ya aina ya Boeing 737-9 ya masafa ya kati inatarajiwa kuwasili nchini mwezi Agosti mwaka huu. Ndege nyingine ya masafa ya kati Boeing 737-9 inatarajiwa kuwasili mwezi Novemba mwaka huu. Na leo hii nipo hapa pamoja nanyi kutoa taarifa kwamba tupo kwenye maandalizi ya kupokea ndege kubwa ya mizigo ya aina Boeing 767-300F yenye uwezo wa kubeba tani 54 za mizigo na kuruka kwa masaa 10. Hii ni moja kati ya ndege mzuri na ndege ya kisasa. Ndege aina hii ya mizigo yani Boeing 767-300 ambayo inatumia mafuta kidogo ukilinganisha na ndege za aina hiyo. Hii ni ndege ambayo inatumia mafuta kidogo, ni ndege muhimu. Labda nisomee tu nyenu competing aircraft in the medium wide body freight market. Hiyo ni ndege ambayo inatumia mafuta kidogo na ndio sababu tukanunua. Excellent fuel efficiency, operational flexibility, low noise level emission and all digital flight deck allow kutumia mafuta kidogo, ndege yenye kuwa na kelele kidogo na inaweza kuingia katika viwanja vikubwa vya duniani ambavyo vina viwango vikubwa vya noise emission. Kwa vile tunarudi kwenye pahala petu. Ndugu wanahabari, ndege hiyo inatarajiwa kuwasili nchini mwezi wa 3 Juni mwaka huu, yani kesho kutwa. Leo tarehe 1, kesho tarehe 2, kesho kutwa ndege hiyo inatarajiwa kuwasili. Ujio wa ndege hiyo kutaleta unufaa kwa wakulima na wafanya biashara wa mazao ya mboga mboga, maua, nyama, samaki, madini na kurahisisha usafirishaji wa bidhaa zinazoingizwa kutoka nje na serikali pamoja na wafanyakazi, hususan madawa. Madawa ya hospitali yataingia kwa urahisi kwa kutumia ndege hii sasa. Ndugu wanahabari, ATCL inatarajiwa kutumia ndege hiyo kuhudumia kusafirisha mizigo katika vituo vya kikanda na kimataifa kama vile Nairobi, Dubai, Mumbai, Guangzhou, Harare, Kinshasa na kadhalika. Pia ndege hiyo itakuwa inatoa huduma kwa kukodiwa na wafanya biashara mbalimbali kulingana na mahitaji yatakayojitokeza. Ya Tanzania watakuwa wanatumia, lakini akitokea fanya biashara yoyote na mzigo wake, tuko tayari kumkodisha ndege hiyo. Definitely masharti na taratibu nyingine zitafuatwa. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaendelea kuimarisha shirika letu la ndege kuhakikisha kuwa inatoa huduma shindani, ikiwa ni pamoja na kuipitia upya muundo wa umiliki wa ndege sambamba na kuipatia mtaji wa kuendesha kuiwezesha ili iwe miongoni mwa kampuni makubwa ya ndege katika ukanda wetu wa Afrika ya Mashariki na Kati. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa takwimu zinaonyesha kuwa kwa mwaka Tanzania inazalisha wastani wa tani 10,471 za mazao ya samaki na nyama na wastani wa tani 11,200 za mazao ya maua, mboga mboga na matunda. Hivyo kwa mwaka Tanzania tunazalisha jumla ya wastani tani 24,971 ya mazao hayo na samaki na nyama na mazao hayo mengine kama nilivyotaja. Mazao haya husafirishwa kwenda kwa masoko ya nchi za Ulaya na Asia kama vile Ufaransa, Ujerumani, Uholanzi, Ugiriki, Spain, Cyprus, Romania, Malta na India kwa kutumia usafiri wa anga. Mizigo inayosafirishwa kupitia katika viwanja vya ndege vya Tanzania kwenda katika nchi hizo ni wastani wa tani 420 tu kwa mwaka, kati ya wastani wa tani 24,941. Wastani wa tani 24,580 zinasafirishwa kupitia viwanja vya ndege vya nchi za jirani, kwa vile mzigo mwingi unapitia kwa wenzetu huko nchi za jirani. Sababu ya mazao hayo kusafirishwa kupitia viwanja vya ndege nchi jirani ni kutokana na nchi hizo kuwa na ndege za mizigo zinazofanya safari zake kuunganisha miji hiyo na nchi za Ulaya na India ambazo ndizo walaji wakubwa wa mazao yanayozalishwa hapa Tanzania. Ndugu wananchi, kutokuwepo kwa ndege za mizigo kutoka Tanzania kwenda masoko ya Ulaya kunachangia mazao yanayozalishwa Tanzania kusafirishwa kwa gharama kubwa kulinganishwa na viwanja vya ndege vya jirani. Hivyo ujio wa ndege ya mizigo ya Air Tanzania kutawezesha mazao ya kilimo, mifugo na samaki kusafirishwa kwa bei nafuu kwenda katika masoko ya nje, ambao utachochea ukuaji wa uchumi na kuhamasisha wafanyabiashara kuongeza uzalishaji kutokana na kuwa na uhakika wa usafiri. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vyombo mbalimbali vya habari tunavialika na tunaamini vitarusha mubashara tukio hilo ambalo ni muhimu katika historia ya nchi yetu. Nichukue fursa hii kwanza nyinyi nyote hapo kualika kwenye shughuli hiyo muhimu. Naomba twendeni tukaandike historia ya nchi yetu. Hii itakuwa ndio ndege ya kwanza ya mizigo kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Ndugu wanahabari, naomba niishie hapo kama kuna swala lolote, lakini la mwisho kabisa naomba tena rejea niwaalike kwenye shughuli yetu muhimu. Twendeni tukaandike historia ya usafiri wa anga katika nchi yetu. Asanteni sana.
Wanasema urudie ile tarehe ya.
Tarehe gani? Tarehe 3. Naambiwa nirejee tarehe 3. Tarehe 3. Yeah. Ndugu zangu, ndugu waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla, ninapenda kuchukua fursa hii kuwaalika nyote kwenye shughuli yetu ya upokezi wa ndege ya mizigo ambayo itafanyika tarehe 3 pale kiwanja chetu cha Dar es Salaam, na nyote tunaomba mfike pale kwa wakati ili tuweze kuwa sehemu ya historia ambayo itaandikwa tarehe 3 kwenye uwanja wetu wa Taifa. Asanteni sana.
Jamani, kuna mtu ana swali?
Yes, Air Tanzania, question is coming on your floor. Tafadhali. Mimi nilikwambia tu, sema kaka, lakini hatopata shida, tupo tu.
Na Mheshimiwa Waziri, jina langu naitwa Said Makala kutoka Channel 10.
Yes. Yes.
Awali yote kwanza nikupongeze kwa bajeti yako kupita kwa kishindo kule bungeni na wabunge kukupongeza.
Naomba karatasi Jafari.
Na Naona juhudi zako za kuhakikisha kwamba
Nipe iPad kama huna. Yes, nipe karatasi moja. Chukua, usimame, nataka kukimbia na wewe. Endelea kaka.
juhudi zako za kuhakikisha Tanzania inaingia katika uchumi wa bluu inaendelea kupamba moto. Swali langu la msingi ni kwamba Mheshimiwa Waziri, kama serikali sasa, kama wizara kwa kushirikiana na wizara zingine, tunaona ndege ya mizigo ni historia, lakini hapo awali miaka ya nyuma tulikuwa tukisafirisha mizigo yetu, hususan labda nyama ilikuwa inaenda Oman. Sisi tulikuwa na soko kubwa nchini Oman la nyama, na tulipoteza kutokana labda na sababu mbalimbali. Sasa mizigo, ndege ya mizigo imefika, pengine kama wizara mmewasiliana na wizara zingine ikiwepo hiyo wizara ya mifugo na kilimo, ili kuhakikisha na nyinyi pamoja na kwamba mnawakaribisha wafanyabiashara wakubwa na wale wanaohusika na kilimo na usafirishaji wa mazao ama bidhaa mbalimbali, wanakodi hiyo ndege ama kupeleka. Nyinyi kama serikali mmejipanga vipi kuanzisha, kama mkikosa hao wateja, nyinyi wenyewe mnaanza kwa ajili ya kupeleka mazao nje? Hiyo ni mosi. Lakini pili, Mheshimiwa Waziri, taarifa ya CAG imeeleza mambo mengi kuhusiana na shirika hili la ndege.
Ndio.
Pengine mmejipanga vipi kuepukana na haya, kwa sababu kama kwenye abiria kunakuwa sitofahamu, kwa upande wa mizigo nako mmejipanga vipi kuhakikisha mnatoa hizi mikwaruzo zingine ambazo zinaweza kujitokeza na ikawa ni maswali mengi kwa wananchi?
Sawa. Kwanza swala ya Tanzania umesikia masuala yake yote mawili, eh? Labda nijibu la mwanzo sababu limehusiana na policy, sera zaidi. Kwanza unafahamu kwamba serikali sisi hatufanyi biashara. Very clear. Lakini sisi tunatengeneza mazingira mazuri, conducive environment kwa ajili ya wafanyakazi, wafanyabiashara na watu mbalimbali waweze kufanya biashara. Tunaendelea kuboresha sera zetu, tunaendelea kuboresha kanuni na taratibu kuwawezesha Watanzania mbalimbali waweze kufanya biashara. Kama utakwenda kuangalia bajeti zote mbili, kwanza ya Wizara ya Kilimo na Wizara ya Mifugo, imetoa vipaumbele vikubwa kwa ajili ya kuboresha miundombinu na kuhamasisha Watanzania waweze kufanya biashara mbalimbali, hasa katika nchi hizo, kwa mfano nazosema Oman na nchi nyingine. Sisi kama serikali tunaweka miundombinu, na miundombinu mkubwa tunaowezesha ni kuleta ndege ya aina hii. Wengine wanatengeneza policy, lakini tunafanya wafanya biashara sasa waweze kufanya biashara kwa ufanisi. Tunaamini kujia kwa ndege hii pamoja na mikakati yote iliyowekwa na serikali, wafanyakazi wa Tanzania wataitumia fursa hii sasa kuweza kufanya kazi au kufanya biashara zao vizuri, hasa kupeleka mazao ya nyama kwa mfano Oman, Qatar, UAE na nchi nyingine. Hiyo ni muhimu sana. Zamani ilikuwa wengi wanalalamika kwamba wakitaka kusafirisha mizigo ya kama hiyo ya nyama na vitu vingine lazima wapitie nchi za jirani. Sasa ndege iko hapa na tunaamini ujio wa ndege hii hata gharama za usafirishaji zitashuka. Kwa hivyo naomba nichukue nafasi hii kuomba Tanzania wenzangu kwamba serikali imeleta ndege hii, ni ndege ya Watanzania. Tunaamini kujia kwa ndege hii au ujio wa ndege hii utapunguza sana gharama. Waitumie fursa hii, na sisi kama nilivyosema kwenye maelezo yangu, tuko tayari hata kukodisha. Kama yuko mtu yuko tayari, tutaweza kukaa naye pamoja, tutaweka mikataba mizuri ili waweze kuitumia ndege hii, nchi yetu iweze kufaidika na shirika la ndege la Tanzania liweze kufaidika. Hilo la kwanza. La pili ni kuhusu CAG. CAG wameleta report na sisi tunathamini sana report ya CAG kwa sababu inaangalia mapungufu, na sisi hatuogopi mapungufu, na kila mapungufu yakija, kazi yetu kubwa sisi tukwenda kukaa kitako na kuwasafisha, kwa sababu nia yetu ni kuhakikisha shirika la ndege hili liweze kufanya kazi vizuri. Sasa mapungufu yote yaliyoletwa na CAG kama serikali tuliyapokea na tunafanyia kazi na tutahakikisha kwamba tunaenda mbele kutoka pale tulipoanzia. Asante. Yes, Steve, sijakuona siku nyingi. Upo dunia hii lakini?
Nipo.
Mimi nikafikiri umeenda na Yanga bwana, au bado? Wewe special unakwenda eh?
Simu ziite tu Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri, nami niungane na watangulizi wenzangu kwa namna ambavyo serikali kupitia wizara yako imekuwa mkifanya jitihada za kuboresha sekta hii ya usafirishaji pamoja na sekta ya ujenzi.
Ndio.
Lakini nataka kufahamu Mheshimiwa Waziri, wakati unazungumzia kuhusiana na fursa ambazo Tanzania inakwenda kupata kupitia uwezeshaji wa kusafirisha bidhaa Bidhaa za kilimo pamoja na bidhaa za mifugo na nyinginezo. Kuna estimation ambayo imefanyika ya kiasi cha pesa ambacho Tanzania ilikuwa ikipoteza kwa kutumia ndege za mashirika mengine na sasa hivi inakwenda kutumia ndege ya kwetu. Kuna kiasi cha pesa ambacho yani kipo roughly ambacho pengine kuanza kwa safari ya ndege hii kinaenda kuwa sehemu ya kuongeza pato la taifa.
Estimation ya pesa nafikiri haipo, lakini sio jambo kubwa sana kulitafuta. It's very easy kwa sababu unaangalia mzigo gani. Nimesema hapa karibuni tani 24,000 zilikuwa zinasafirishwa kwenye viwanja vingine. Ukishachukua namba hiyo ya tani 24,000 unazidisha kwa kila tani moja dola ngapi? Siwezi kujua hapa, lakini ni hizi hata kwenye Google unaweza kuijua, hata wanaijua. Ni rahisi kuijua, lakini ninavyojua kwamba ni pesa nyingi sana. 90% ya gharama ya mzigo ambao unaokuwa unasafirishwa kwa njia za ndege ulikuwa unaenda kwa nchi za jirani. Sababu ni tani 24,000, sisi tulikuwa tunasafirisha tani 420 tu. Ndogo sana ukilinganisha na mzigo uliokwenda. Data za kukuambia shilingi ngapi sikufanya hizo estimation, lakini hilo sio jambo kubwa. Hata wewe mwenyewe unaweza kufanya mara moja tu. Unaangalia kutoka hapa na Oman kwa tani na shilingi ngapi, alafu unazidisha. Sio issue kubwa sana. Wenyewe lakini watajua tu ya Tanzania. Yes, niambie.
Asante Mheshimiwa, naitwa Faustin natokea Guide. Nitaka kufahamu hili swali ni sana sana kwa wenzetu ya Tanzania. Ni utaratibu gani watauandaa kwa wafanyabiashara wakubwa ambao watakuwa na uwezo wa kuikodisha hii ndege ili isiathiri wale wafanyabiashara wa kati ambao nao wanasafirisha bidhaa zao kwenda nje? Wasiwasi wangu isije ikatokea sasa hii ndege ikawa ya wafanyabiashara wakubwa ambao watakuwa na uwezo mkubwa wa kuikodisha na wale wafanyabiashara wakaendelea kuwa katika hali ile ya kutafuta usafiri wa anga kusafirisha bidhaa zao. Asante Mheshimiwa.
Atajibu nijibu mimi? Mimi?
Hata
Haya jamani, nimesikia nijibu mimi. Haya najibu tu, wala haina shida bwana. Sio na wasiwasi. Kwa ufupi nafikiri hii ndege itakuwa na program mbili. Scheduled tunasema, si ndio? Scheduled na unscheduled. Nafikiri mnafahamu tukisema scheduled na unscheduled. Maneno ya kitaalamu. Yaani itakuwa na ratiba Jumamosi, Jumapili pengine na kwenda India. Hiyo itakuwa ni program za kawaida. Lakini vile vile itakuwa na program ambazo anakuja mtu ana biashara mzigo wake. Bwana, mimi na mzigo wangu China. Nataka ukanichukulie tani 54. Mnapanga tu, mnafix siku moja, nachukua masaa mawili. Masaa 16 ndege ama 20 naenda na kurudi. Kwa vile nafikiri kutakuwa na program mbili. Maana yake nini? Maana yake tutahudumia wateja wa kawaida, vile vile tutahudumia wateja wetu wakubwa kama atatokea. Ni kujipanga tu vizuri, wala haina shida. Na ya Tanzania wana hiyo program, wala nafikiri sio tatizo kubwa. Naomba niwatoe wasiwasi wafanya biashara wadogo wadogo na wakubwa kwamba serikali tumeinua ndege kwa ajili yao, waitumie ndege hii. Na mimi nitakuja na bei ambazo itakuwa ni shindani kulinganisha na mashirika ya ndege mengine. Ndio sasa.
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Goodluck natoka EFM na TBC. Nilikuwa na maswali mawili. La kwanza, licha kwamba jana tulipata kauli ya msemaji mkuu wa serikali ya Tanzania.
Unataka kuzinga SGR? Nitakuita next week SGR, tukazungumzia SGR tu.
Not SGR, not SGR, ni kuhusiana na taarifa ambayo itoka kwenye mtandao kuhusu ndege ya Tanzania kuzuiwa.
Oh yeah.
Swali langu ni kwamba tu why kila Tanzania inapokuja kuleta ndege taarifa hizi zinaibuka? Kuna nini nyuma ya
Mimi nikuulize wewe. Na mimi nimeiona tu jana, lakini very bad, ama sad kabisa kwa kweli, jambo la kusikitisha kwa sababu kama taarifa ile nilifahamu, mimi sikuisoma vizuri. Wanasema, hebu niseme taarifa inasemaje bwana? Sitaki kurejea.
ile ndege ambayo ilipaswa kupokelewa Jumamosi ama inapaswa kupokelewa imezuiwa kwa sababu ya kuwa na mizigo ambayo kuna baadhi ya ilikuwa mizigo haina vibali. Sasa
Imezuiwa wapi?
kwa mujibu wa ule mtandao wanasema ile ndege imezuiwa huko ng'ambo.
Na ng'ambo wa Tanzania, hebu verify. Tanzaniaje Tanzania? Au imekuwa ndege ya shetani inakuja tu. Yaani ni vitu ambavyo hata kuuliza, yani inakuwa ni vitu vya ovyo vya kijinga. Mtu mwenye akili hawezi kuandika jambo hilo, na mtu mwenye akili na akili timamu hawezi kutembeza mambo hayo ya ovyo. Lakini niseme tu mamlaka ya viwanja, I mean, mamlaka ya usafiri wa anga wamelipokea hilo Na wamewasiliana na ule mtandao, na hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria za kimataifa za ICAO zitachukua mkondo wake. Hilo ndio naweza kusema tu, lakini naomba nimalizie kwamba Watanzania wasiamini vitu vya kijinga na vya ovyo ovyo kama hivi. Hai make sense kwamba ndege haijaondoka Marekani waseme kwamba customers wa Tanzania au customer wa Tanzania wameanza kuizuia. Wataizuiaje? Hata Marekani haijatoka 3 days before. Ule ni ujinga, ni upotofu manake. Upotofu, upotoshaji, ni mambo ya ovyo. Naamini nyinyi nyote hamwezi kuamini mtandao ule. Au yuko anaamini mtandao ule hapa? Wewe unaamini? Wewe unaamini? Eh? Wewe unaamini? Huamini eh? Sasa kama huamini hata swala kama hilo usiulize. Watu watakuona wewe mwenyewe ni mtu wa ajabu. Usiamini kitu ambacho, usiulize kitu ambacho hukiamini. As a professional inabidi ufanye a lot of investigation. Anyway, Mungu atakusaidia kaka. Usiwe kama wale mtandao wa kijinga.
Mheshimiwa, moja la mwisho. Moja la mwisho.
Yeah.
Kule nyuma.
Yes kaka, karibu bwana.
Mheshimiwa Waziri, kuna miundombinu ambayo ni wezeshi ili kufanikisha biashara ya bidhaa na abiria. Hatuna shaka na upande wa abiria, lakini upande wa mizigo, kwa mfano mboga mboga, matunda, nyama, kuna aina ya miundombinu ambayo inahitajika katika viwanja vya ndege. Processing hub kwa Tanzania ni Mwanza, Kilimanjaro na Dar es Salaam, kwa maana viwanja ambavyo mara nyingi vinachukua bidhaa nyingi kusafirisha kwenda nje.
Processing hub, eh?
Miundombinu ya vyumba maalum kuhifadhi bidhaa kama hizo ikoje na uwezo wake, kwa maana ya kuhifadhi tani kiasi gani ili kuiwezesha ndege yetu hii? Sasa tunaamini viwanja vyetu vinaweza kuhudumia. Naitwa Rashid Salim, Channel 10.
Naamini kwanza Dar es Salaam wanazo cold storage. Dar es Salaam International Airport, Swissport. Niambie wanazo nafikiri. Swissport wanazo. Hiyo la kwanza. Ninaamini ujio wa ndege hiyo wawekezaji wengi sana wataweza kuwekeza kwenye eneo hilo, kwa sababu sasa wanajua soko lipo, miundombinu ya ndege ipo. Kwa hivyo naamini tu watu wengi wataweza kuwekeza. Pia nichukue fursa hii kuwaomba Watanzania, hasa wale wenye uwezo na wenye hamu ya kuwekeza kwenye viwanja vyetu vya ndege, kujenga cold storage, nini cold storage, cold rooms, eh? Cold rooms wenyewe wanasema. Serikali inawakaribisha PPP ama EPC, katika mfumo wa PPP ama EPC, tuko tayari kushirikiana wao. Hii Tanzania ni yetu sote, tushirikiane kwa pamoja, tuhakikishe kwamba tunajenga uchumi imara, uchumi ambao utabadilisha maisha ya Watanzania wote. Kwa vile miundombinu ipo, bali lakini tunahitaji mingi zaidi, nachukua fursa hii kuwakaribisha Watanzania waje tushirikiane, tufanye kazi hiyo. Sisi tumeleta ndege, wengine wakijenga cold storage, nafikiri nchi yetu itakwenda vizuri zaidi.